Kiwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anakusudia ndoa, mume na mke, ndio kiwanda cha kutengeneza watu. Mtume alianza nayo hiyo. Vipi tutapata familia bora, watoto bora, ikiwa baba na mama si bora? Baba hovyo, mama hovyo, tunakwenda kuvuna
Ovyo.
Matunda mabovu. Wataalamu wa somo la malezi tarbia wana ibara yao, wanasema, watu wa balagha wanasema istifahamu listibaat wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, itawezekana wapi kivuli cha mti kikawa kimenyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepinda pinda? Kivuli huakisi mti wake. Mti ukinyooka, kivuli kitanyoka. Chukua msamiati huo ulete kwenye familia yako ili upate kizazi kilicho bora. Lazima mjitahidi, baba uwe bora, mama uwe bora. Bwana Mtume Muhammad Na familia zetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mheshimiwa Dasi, japokuwa ni mtumishi wa serikali, lakini pia una jukumu la ulezi kwenye familia yako. Unasimamaje? Majukumu yako ya kiserikali uyatumikie, lakini pia majukumu yako ya kifamilia uyatumikie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kadhalika tunapokuona umependeza katika kiti chako cha nafasi aliyokutunukia Mungu, wala usidhani ujanja wako na akili sana, si ambao sio wakuu wa mikoa hatuna akili, na si tunazo, lakini ni mpango wa Mungu kakuteua wewe kwenye nafasi yako hiyo. Unatakiwa usimame imara kutumikia taifa letu, lakini je, unasimamaje katika kujenga familia yako? Nyota na mbavu zilizojaa pembeni yangu hapa, uhodari na umakini uliokuwa nao katika kuhakikisha taifa letu halitetereki, hakuna vurugu wala magomvi. Haya, vipi mmesimama kwenye familia zenu? Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam na familia zetu, akawaambia takhayyaru linutafiku, teueni ardhi iliyo bora ya kwenda kuwatikiza mbegu zenu, msije mkavuna mahindi yaliyoliwa na wadudu yakiwa shambani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa unielewi hayakuhusu. Dadangu, mume uliye naye umeteua, umeridhika naye, au baada ya miaka 30 hujaolewa ukaamua bora ugomboke? Shida. Brother, mke uliye naye umeteua kwa ridhaa yako na umeona huyu anatosha kuwa ndio ubavu wako. Takhayaru linutafiku. Mtume akagota mwisho, fa innal irqa tassasu. Lugha nyepesi mpaka Wachaga wanielewe, maji hufuata mkono. Tunatarajia baba akipinda watoto, mama akipinda watoto. Mtu mmoja alisema katika watu wa Adam, idha raaita rabbal baiti bituburi dhariba fala tajabanna idha raaita alwalada laiba. Ukimuona baba mwenye nyumba mlezi mpiga ngoma, usishangae kumwona mtoto ndio mnenguaji mkuu. Baba akiwa mzee wa mitungi, ipo siku atamtuma mwanawe akanunue. Na hii habari ya kubeba beba, siku atajaribu, kwani ina ladha gani? Habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana. Siku ya kuonja ndo safari imewaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alianza na familia, tuteue wake, wake nao wateue waume. Alipotoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka minong'ono yetu, ukiona unielewi hayakuhusu.